So red flags I saw in a guy and I ignored, part one. Cheating allegations. So this man alikuwa na cook stories kwa kichwa yake, then anakuja kuniambia, like, anaweka hiyo story ni kama ni mimi nilifanya, then anakuja anani accuse of cheating. And nilikuwa na apologize, like I used to try to convince him that sikufanya hivi, and ananimake ni believe I did it, na then anakuja kunionyesha like hadi ananimake na apologize for a thing yenye sikufanya. Yani ananicreatea story. I remember story alikujanga akaniambia, like alinipigia simu kama amejam vibaya sana, ako zile za "Nataka kukuona saa hii saa hii." You see, mi niko zile za "Ah, mbona shida ni nini?" Because we used to meet like once in a month, na amenicall ameniambia, "I want to meet you now now." Niko zile za "What's up, what's wrong?" Ako zile za "Kuja saa hii, nimesema ukuje saa hii, nitakutumia mtu wa boda kukujie saa hii saa hii ukuje." And I was like, "Oh, okay." Hivyo ndio nini zilianza sasa, the red flags, na mimi zilinikalia sijui blue. So si mtu wa boda akakuja kunipick, then I went to meet this guy. Kufika nikapata anachemka, ana boil, amejaa vibaya sana. Ako zile za "Unajua wewe msichana umenizoea sana, like mbona unaenda kunicheat, mbona ulikuwa unanicheat Saturday, like na so and so?" Ana mention people I trusted, people I feared and respected, unaona? So anytime I used to mention a man in our conversation, kumbe yeye alikuwa ana keep hii kama nini ya kukuja kuni blackmail later. So when I tell him, "Unaona sasa so and so, sijui nini, tulipatana na yeye, he's my friend," sijui vitu kama hizo, like anywhere I include a man kwa conversation, atakuja kuni blackmail na this man later. So akaniambia, "On Saturday ulikuwa na so and so at time fulani na fulani kwao, umeenda hadi kwa nyumba, sijui wewe mwanamke unanionanga aje," unaona? Like ananifanya hadi nimejikubali, like nimekubali kama mimi nilicheat, vitu kama hizo, like nimekubali hadi ananifanya hadi nakubali nilipatana na this guy. Na mimi imagine sikuwa nimewahi cheat ama kupatana na anyone outside, but this guy alikuwa anani blame hadi ananifanya na feel guilty, ananifanya najiona venye siuko complete, na ananigeuzia ile ya vibaya sana, like nikijifanya ni ile ya "Hey, unajua mimi sijafanya," anajama, unajua msichana nitakuchapa. Alikuwa ananithreaten kunichapa ile vibaya sana hadi nikubali, hadi ilikuwa inafika mahali unamwambia ni sawa basi, nilikuwa na like I agree, nilikuwa nakubali all the allegations zote zenye alikuwa ananipea. Mimi sikuwa naona kama hii ni red flag. I used to see it like si mimi napenda huyu mwanaume, si nilikuwa najiona. Na hizo ni characteristics by these narcissists. Anakufanyanga ujione wewe ni mbaya, yeye ni mzuri. So the guy alikuwa ananifanya mimi nijione, ah, zi bana zi, nimefanya makosa. Ananigeuzia ile "Unajua wewe ulifanya hivi na hivi na hivi, umefanya hivi, ulipatana na so and so." Ananifanya hadi na apologize, namwambia ni yes tulipatana na yeye, but hatukufanya kitu, you see. Na nilikuwa najifeel mimi ni mtu mbaya, na nilikuwa najiona like I used to see myself as a bad person hadi na apologize kwa kitu yenye sikufanya. Hadi akanifanya nikosane na wanaume wengi sana because ya vitu zenye alikuwa ana create kwa akili yake. Na then later on, after hizi vitu zimekuja kunifanya nikosane na watu, this guy anakuja kuniambia, "Unajua mimi nilikuwa na kutest by the way, hazikuanga hizo story, hazikuwa za ukweli." Bro, unajaribu kuniambia nini after umeniwestia relationships zangu na wanaume? Like mimi hiyo time sikuwa naweza ongea na any man ama anyone juu I used to, huyu mwanaume alikuwa amenifanya nione hata nikifanya nini, nikiongea na mwanaume ataniona. Na I was blindly in love. I was blindly in love. Hebu tuendelee na hii episode, part 2 inakuja.